Na yeye aseme mimi ni ndugu yake, hata kama ni mume wake, ili nisije nikafa kwa sababu yake. Maanake unaona hapo nguvu ya kifo ipo kwa sababu ya uwepo wa dhambi. Ndio maana Biblia inasema kwamba dhambi, tamaa ya dhambi ni nini jamani? Ni mauti. Yaani mauti ni lugha nyepesi, ila ni kifo, yaani ni kuingia kaburini. Sasa kifo ni nini? Tunaposema dhambi ni mauti, sio kwamba mtu akishafanya dhambi anakufa, anakuwa kwenye sanduku. Hapana. Ingetokea mtu akishafanya dhambi moja kwa moja anaingia kwenye sanduku, huenda watu wasingefanya dhambi, ila kwa sababu dhambi inaua kwanza fahamu za mtu. Mtu ambaye anafikiri dhambi mara nyingi anaua akili. Akili manake anaua ufahamu wa kiroho na wa kimwili. Mfano, nguvu za kiroho ziliondolewa kwa Samsoni kwa sababu ya dhambi. Yaani Samsoni alikuwa na tamaa kwa Delila, ile tamaa ikaleta mauti. Samsoni hakufa kimwili kabla hajafa kiroho. Kwa hiyo dhambi huwa inaondoa asili ya nguvu zake. Biblia inasema hivi, asili ya nguvu zangu ni wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Christopher Mwahangila ameimba wimbo akasema hivi, asili ya nguvu zangu ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo Mungu asili yake ni mtakatifu. Biblia inasema hivi, iweni watakatifu kama mimi Mungu nilivyo nini? Mtakatifu. Kwa hiyo sasa, kama asili ya nguvu za Mungu ni utakatifu, manake hata asili za kupata nguvu za Mungu ni utakatifu, kwa sababu tabia ya Mungu ni utakatifu. Kwa hiyo hata asili ya nguvu zake ni utakatifu. Kwa ili wewe nguvu za Mungu zikae ndani yako, lazima uwe na asili ya nguvu ambaye ni Mungu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Abimeleki akaonywa na Mungu, na hapa tunaenda kuangalia mambo ya kujifunza kupitia kisa hiki. Kwa nini Mungu anaingilia kati? Wewe ukishapokea Yesu, thamani yako ni kubwa duniani. Nirudie tena, ukishampokea Yesu, thamani yako ni kubwa duniani. Ukishampokea Yesu, haufanani na yeyote duniani, haulingani na yeyote duniani. Manake sasa kinachosaidia na kukufanya usiwe mtu wa kawaida ni uelewa wako usio wa kawaida juu ya thamani ya damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili yako. Ndio maana kipindi kile umeokoka, ulipokuwa mchanga, kuna neno lilikuwa unalitaja mara kwa mara, kama umepita kwa namna hiyo, kwa sababu kila mtu anapita kwa namna yake. Ulikuwa unataja kitu kimoja au viwili, yaani kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, damu ya Yesu, jina la Yesu. Kwa nini kuna taja hivyo vitu? Maanake damu ya Yesu huwa inasafisha na kuingilia kati yaliyokuwa yameharibiwa kwenye maisha yako. Ndio maana ulikuwa unataja damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Halafu ulipokuwa unaenda kutaja damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, ulikuwa unajikuta unaanza kusogelea utakatifu. Na ulipokuwa unajikuta unaenda kusogelea utakatifu, kuna nguvu fulani ya kiroho ilikuwa inakuja hadi wewe mwenyewe unasema nilikuwa wapi kuokoka? Sasa ilikuwa inatoka wapi? Kwa sababu moja kwa moja Mungu alikuwa anakutokea hadharani kuambia ya kupasai kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie mambo ya kujifunza kwenye somo hili. Mambo ya kujifunza kwenye somo hili. Jambo la kwanza, na nitaomba kama unaandika na kitabu pia tunasoma ili tuende sawa. Jambo la kwanza, Mungu huingilia kati ili mambo yetu yasinajisiwe wala kuharibiwa. Mwanzo 25.
Mungu huingilia kati mambo yetu ili yasinajisiwe wala kuharibikiwa. Mwanzo 20:3. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mkewe mtu. Basi Abimeleki alikuwa akumkaribia, akasema, E Bwana, je, utaua hata taifa lenye haki? Je, hakuniambia mwenyewe huyu ni ndugu yangu? Na mwanamke mwenyewe naye alisema huyu ni ndugu yangu. Kwa ukamilifu wa moyo wangu na kwa kuwa safi mikono yangu nimefanya hivi. Mungu huwa anaingilia kati mambo yetu ili yasinajisiwe wala kuharibiwa, kwa sababu shetani aweza akauharibu moyo wa mwanadamu, akaharibu maisha ya mwanadamu bila kuyanajisi. Narudia, shetani hawezi akaharibu maisha ya kwako wewe mtumishi wa Mungu, wewe kijana, wewe mtoto, wewe mzee, bila kuyanajisi. Au anajisi akili yako, au anajisi fikira zako. Katika Edeni shetani hakuharibu maisha ya Adamu na Eva bila kunajisi maisha yake. Aliponajisi, kwa sababu shetani asili yake ni mchafu, anaingia sehemu iliyochafuka. Kwa hiyo kama wewe huwa unafagia nyumba ili uingie, yeye kufagia kwake anaweka uchafu ili aingie. Aliinajisi mioyo ya kina Eva na Adamu pale bustanini Edeni. Aliponajisi akaingia akaleta uharibifu, kwa sababu shetani hawezi akaleta uharibifu bila kunajisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi sikia hivi, mchawi anakutengeneza kwanza kisaikolojia ili akunajisi, akuloge, la sivyo hana mlango. Shetani asingeweza kuharibu maisha ya Adamu na Eva bila kunajisi ufahamu wa Adamu na Eva juu ya sheria za Mungu. Aliponajisi akaingilia kati. Kwa hiyo maneno ya shetani yasingeweza kupenya kwenye kichwa cha Eva bila shetani huyo kunajisi akili zake. Ndio maana anamuuliza kwanza, halafu anajibu. Akishajibu moja kwa moja, shetani akapata mpenyo wa kuingiza wazo lake kwenye kichwa cha Eva. Hata mimi na wewe kwenye maisha ambayo nakuwa ninaishi, ili shetani aweze kuniingilia kati, lazima alinajisi, la sivyo hawezi kuharibu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi, wala msimpe ibilisi nini jamani? Nafasi. Kwa nini tusimpe ibilisi nafasi? Labda watu wanajuaga shetani anapewa nafasi na mwanadamu kwa kusema lete hiki kiti, kaa hapa. Shetani hatoi hivyo. Nafasi ambayo shetani tunampa inaanzia kwenye ufahamu. Kwa mimi nikichukua hiki kiti nikakaa, kuna nafasi nimeichukua kimwili ambayo mtu mwingine hatafanya nini, hawezi kukaa hapa. Kwa hiyo aweze kukaa hapa, lazima anitoe, halafu yeye akae pale. Kwa shetani sasa anachokifanya kwenye ufahamu wa mwanadamu, hawezi akachukua kitu cha Mungu bila kuondoa kitu cha Mungu. Hawezi akaweka wazo la shetani bila kuondoa wazo la Mungu. Kwa Mungu anamwambia Eva, wanaelekezana. Halafu Mungu yule yule alimwambia Adamu kwamba fanyeni hivi na hivi, lakini huu mti msile. Halafu Adamu anapewa Eva. Eva anasema hivi, ngoja niende huku na huku. Akaenda akamkuta shetani, yaani nyoka mwenye hekima. Alipomkuta shetani, nyoka mwenye hekima, akafanya kitu kimoja, akatafuta nafasi ndogo kwenye ufahamu wa mwanadamu. Alipotafuta nafasi ndogo kwenye ufahamu wa mwanadamu, akawa